Watu wanataka kuniua. Mimi acha niwaambie kitu moja, mimi watu ODM. Mimi pale nimetoka watu watishi wangu. Mkiona Millie Odhiambo anatishiwango kweli? Mimi natoka pale Millie Odhiambo anatoka. Mimi natoka pale mapambano alitoka. Sasa watu kama watishi wangu. Sasa mimi pia nimechukua hiyo damu ya Wasuba. Pale nimetoka sisi tunapita bahari masaa 5 ndio uende pale tunaishi. Sasa tuogopangi. Sasa kama unajua wewe uko na sijui ulizaliwa na makende 20 kuja uniue. Na najua mwenye atakutuma pia atakufa. Na sisi tutaongea ukweli hii Kenya. Sisi kama Wajaluo, acha nataka kwanza niwarudishe tu nyuma kidogo. Sisi kama watu wa Homa Bay tumefaitia Raila Amolo Odinga miaka nenda rudi. Ile barabara inatoka kutoka huko side ya Rusinga ukienda hadi Homa Bay, hiyo barabara ilikuwa mbaya sana. Uhuru Kenyatta huyu mwenye wanasema ni mlevi, ndiye alikuja akatengeneza hiyo barabara, lakini Amolo Odinga sisi tulikuwa naye miaka ngapi? Hiyo barabara ilikuwa itengenezwa. Rusinga nani alikuja akatengeneza? Uhuru Kenyatta alitengeneza hiyo daraja, ndio alikuja akatengeneza. Sasa mimi nataka niambie ile popote baba huko, mimi nakupenda, lakini mimi nitakwambia tu kweli. Kama umefanya kitu mbaya nitakwambia ukweli. Hawa watu wamechagua, wamepatiwa makabinet hawa. Mtu kama Joho. Joho amekaa sijui amekaa alichaguliwa sijui kama ako na miaka ngapi. Akakuja akapatiwa ugavana. Joho amefanyia watu wa Mombasa nini? Hakuna kitu ya Joho amefanyia watu wa Mombasa. Kazi yake ni kudance dance tu kwa TikTok. Wakati Raila Amolo Odinga ulikuwa unafanya maandamano, Joho huyu alikuwa ameenda kule na maslahi kule huko Amerika akisema yeye ni mgonjwa. Lakini wakati wamesikia wanataka kusoma wanataka kupatia watu ODM nyama, ndio sasa akapona. Sasa mimi nataka nikuuliza William baba, popote huko, wakati ulikuwa unachagua watu wanafaa waende wakae na William Samoei Ruto, hapo ODM kuna watu wengi wenye wamechapa kazi. Oparanya huyu balbu peke yake ya kwake niliona KTN ilienda kwake. Balbu anaenda kununua Amerika. Balbu moja ni milioni 1. Wao ndio watu bado mnaweka kwa kazi. Na vijana wengi wako hapa Jacaranda wamesoma, ukiona kuna somo ukisema hapo wanaongea kizungu hata ya kushinda Oparanya. Lakini bado mnaongeza tu kazi. Yaani mimi kitu nimeshindwa na hii Kenya yetu. Wenye wako na pesa ndio wanazidi kuongezewa pesa. Na wenye hawana pesa wanazidi kunyang'anywa. Sasa sasa hivi mmeungana, ndio sisi wenye tuna tutazidi kuwa maskini. Alafu tukisema mnatuambia mtatuua. Bwana, mimi nasemanga ukweli. Na mimi nasemanga kila mimi najua siku moja nitakufa. Mimi mamanga aliniacha na mwezi 6. Na siogopangi. Babanga aliniacha na miezi na miaka 6. Sasa mimi siogopangi kuongea. Hata ukiniua hata wewe utakufa. Na wewe ugun mwenye unaniambia sijui utakuja kuniua. Wewe ni mtu mnangoja upatiwe utumiwe na mheshimiwa pesa. Uendi kazi. Unatembelea kiatu moja kama mganga unasema utakuja kuniua. Hata huwezi nunua kiatu ya 1000, unanunua kiatu ya 200 unasema utakuja kuniua. Mimi moja nikuambie kama ni uguni, hata mimi nilikuwa guni. Na hiyo Kibera mimi nimekaa miaka nenda miaka rudi. Hakuna kitu sijaifanya kwa maisha yangu. Mimi nataka niambie watu wamechaguliwa, mwende mfanyie wananchi kazi, na kama mtafanya kazi tutaitisha maandamano mjaiona. Kwa sababu sisi tuwezi kuwa tunachagua viongozi, viongozi wanapeleka tumbo zao, alafu tukiongea wanatutishia. Bwana, hizo vitisho mpelekea watoto wenyu na mababa zenyu. Sisi hamtuwezi tutisha. Na mimi nataka niambie babu wenu popote huko. Leo umetangaza hali hatari ukasema wewe ndio kiongozi, wewe sasa ndio umebaki opposition leader. Mimi kama Jasuba, mimi niko nyuma ya Babu Owino. Mimi siko nyuma watu wamepeleka tumbo zao. Mimi niko nyuma ya Babu Owino. Babu Owino, wakati utanitaka mimi niko na wewe. Mimi nimekubali kukufa na Babu Owino. Wao wamebaki waende huko kwa mimi sikupigia Ruto kura, atuniambie mimi niende ni support William Samoei Ruto. Wakati nilikuwa narauka saa 9 nikienda kupanga line, nilienda kupangia Ruto. William Samoei Ruto mwenyewe alikaa kwa gari akisema raundi hakuna kuapishana, raundi hakuna nusu mkate, raundi hakuna kung'oa reli, na raundi hakuna kuchoma barabara, na raundi hakuna handshake. Tunashindwa William Samoei Ruto. Uchawi gani umetupiwa hadi ukaenda ukafanya handshake? Bwana William Samoei Ruto, bwana wewe sijaiona president mwoga kama wewe. Na mimi nataka niwaambie Wakenya leo, siku moja mtasema niliwaambia, mtateseka hadi mkufe. Kwa sababu saa hii unaona hii mafuta nimesikia umesema 210 hii mtanunua 300. Hakuna mwenye atawasaidia. Mwenye angetusaidia ameenda huko, hata ongea. Baba mwenyewe ameshaenda huko, nani atatusaidia? Nataka niwaulize nani ataongea?
Baba yako.
Baba yangu mimi sina baba, baba yangu alikufa, mimi sina baba.
Sasa unaita baba ya mtu baba
Na siwezi ita mtu baba. Mimi ni baba yangu alishakufa, hata baba yangu alikufa kitambo.
na unataka akusaidie kama nani?
Mimi nataka niwaambie kitu moja. Bwana, ukikuja hapa ongea siasa yenye inasaidia mwananchi yoyote. Wacha kutekeleza benefit zako atutumiwa pesa. Hakuna venye Joho unaweza tumia pesa hapa watu wakuja tusi Mbadi. Mbadi ni kijana wetu. Mbadi ni kijana wetu, huwezi kubali utusi Mbadi. Ukitusi Mbadi ni kama umetusi Wasuba wote. Na wao watu wa Homa Bay ndio wamesimama na Raila miaka nenda rudi. Ndio wamepigia Raila kura, ndio wanapiga, sisi tunapiganga suit. Watu wa Siaya wanaendanga kulala kwa bao wanasema watapiga kura na wapigi kura. Watu wa Siaya wanaenda kunywa pombe wanasema hii kitu waseka. Hii kitu ichukuliwange kwa baa. Hii kitu wanapiganga kura. Sasa mimi nataka niambie mtu, kila mtu. Wakenya mtateseka kwa sababu viongozi tumepeleka pale ni watu wenye wako na pesa. Si watu hakuna shida wako nayo. Wale watu wako na pesa. Na mimi nataka niambie watu ODM, wakati mnataka maandamano mnaita babu. Lakini watu wakati wanagawia watu viti, babu hapati. Sasa mimi nataka niambie babu, popote huko, babu popote huko, usiwachilie hii kiti.
Nyamazie bwana, tusikie huyu jamaa Kenya anasema bwana. Oya. Wacha kelele hapo bwana.
Simama imara kama simba. Hata Raila alianza hivi, usiogope. Sisi kama Wajaluo tutasimama na wewe. Sasa mimi nataka niambie watu wote, sisi kama vijana tutembee na Babu Owino, tuachane na viongozi wenye wanapenda tumbo yao. Tutembee na Babu Owino kwa sababu hata sisi wakati tulishikwa hapa, Babu ndiye alisimama na sisi. Hao viongozi wengine wenye wamepatiwa vitu hakuna kitu walitusaidia nayo. Angekuwa babu tungekufia jela. Haya, mimi nataka niambie babu, popote huko, mimi niko nyuma yako, niko nyuma yako.
Huyu jamaa ako na madharau sana.
Sasa nataka niambie watu,
Ako na upuzi. Ako na kielele sana.
bro,
Kubwa na kelele mbele za watu.
Ongea tu ita nini? Kinyu. Ongea tu.
Sawa, asanteni sana. Kwanza nataka bro, wacha mambo mingi ama kuja uongee.
Lakini tulia, wacha waongee bwana. Wacha waongee.
Wewe ongea bwana.
Ah, Mishege ongea.
Ongea, hakuna
Kenya na kitano.
Ukitusi Raila unatoka.
Nataka kuambia Kenya, nataka kuambia wana Gen Z, asante sana wana Gen Z kwa kazi ambayo alifanya. Sasa mambo na Gen Z imekwisha, hakuna mambo na Gen Z tena. Nataka kuambia hawa ambao wachaguliwa katika serikali hii, serikali bandia, tafadhali, kama ni MCA, kama ni MP na amechaguliwa, tafadhali fanya kazi, fanya Wakenya kazi, sababu kazi ambayo unafanya Kenya, siku moja utakuwa accountable kwa kazi ambayo umefanya Kenya. Sasa ni Kenya ni kuendelea mbele, kazi ni kuchapa kazi, mambo na siasa imeisha. Tafadhali uongozi ambao umechaguliwa, fanya kazi. Ikifika tarehe 7 unajafanya kazi, mimi nakuja hapa na kiboko na kutoa na kiboko, sababu umechaguliwa kufanyia Kenya kazi. Mimi asante sana kwa muda, siongei sana kwa sababu muda. Kwa majina wanaitwa 7 Hours, kimataifa.